Aston Villa win draw tayari.
Nipe Bologna.
Bologna ashinde. Tayari.
Tolewa.
Buku lote. Si kwa Feli.
Kwa
Tunakuonyesha toa jelo.
Cheki. Eh? Ndio namdai nani? Eh.
Umeroho ndio maana amekuuliza hiyo.
Nimerogwa eh. Asijali. Yep.
Bona. Nipeni huu ndo mkeka wa ile buku ambayo ulisema.
Wafeli, wafeli.
Afeli nitolee buku. Ameshapigwa.
Toa yeye.
Hapana. Uwe na wandi.
Ndio.
Tulie dogo ye.
We ya bure unatoa hapa.
Ilileta milioni ngapi?
Hiyo yako. Sikuangalia.
Ah,
Tuangalia sisi
Sawa.
nitolee ngine jelo.
Steve ulimtolea bure.
Nitolee ngine jelo.
Mwingine wa jelo, Steve nitola bure huko. Nitola mwingine wa jelo. Sasa uko elewi.
Uko na big hapo.
Aston Villa ashinde, Arsenal ashinde, Arsenal ashinde.
Shagi, nipe kwa kalamu niandike jina hapa. Yo, na hizi picha za kesho hizi. Maisha kata hela ni za kesho hizi bana.
Amekata huyu hapa kata hela.
Takula watu liane.
Sasa unaweka hiyo ndo nani yako ina.
Nitola samkeka mwanangu.
Ona, nipeni niende sokoni bana.
Tulia.
Niende kwa ngolea mkeka.
Yes, hapa sijakuwa na cash plus nitakupatia.
Eh!
Pasibu.
Hakuna pa kufyatua mashine kwetu, nimekula 10,000.
Toliso. Na nani ule mwingine?
Zelida,
Tolfo ndo nani?
Kuna ofa betting ya wale ambao wanakuwa na beti lakini.
Sio wewe wakuza mitumba.
Wewe unakuwa na beti.
Leo niko beti bure.
nipe ofa huko.
Sina bambia kwa beti bure mnakata.
Sasa kipiga piga tumalize.
Nipe ofa.
Alikwambia uhesabu wengine ambao uko.
Eba, umu mlikuwa mnakosa ngapi?
Wapi?
Mimi niko namba wako gana na mimi sasa nakwagana na nani?
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Unanipa tu. Wewe unaona
Basi kuko fijo.
Sina kwa na beti mimi. Niandike na mimi.
Utajaza na wengine 10 ambao walikuwa humu,
Hapo hivyo.
nani?
Usi wapo huko.
wa kubeti.
Nipe ngele nitoe ngele jelo tunakuwa.
Ah, tulia sasa.
Niandike kwanza.
Kwa dogo mwingine ambaye alitoa mkeka aliambiwa atoe.
Dogo nitakuvunja mbavu mpumbavu.
Dogo ambao niko niko naye hapa. Anaambiwa na atoe mkeka.
Kuko mwingine jamaa asubuhi nimemsahau.
Twende tuonge naye bei.
Andika na Asumani hapo.
Nani na ule mwingine nani?
Dogo fulani hivi ambapo kipindi blaza fulani ingia mwana mbiti na atoe.
Alikuwa
Niandike na mimi.
Ushanua mkeka na insani.
nani vile tena?
Ule blaza mwana kwa tumika mu depo nani?
Nani?
Bahati.
Basi.
Bahati.
Alikuwa bahati ya.
Na nani?
Kwizera.
Kwizera.
Huyu brother bonge bonge alikuja na
Abia.
Steve usha mwandike Steve.
simu Abi na Steven.
TV. Pasha kwa 10,000.
Sale.
Sale.
Saba ndio. Manu.
Flijo bado hajatoa Flijo.
Lijo tayari.
Tayari.
Hajatoa.
Wando ongea na Feli, usiongee ongee, wando ongea na Feli.
Nyie
Ah, na wewe unapewa
Ni kwenda
mnafikiri ni kungoja kula?
ofa, uko napewa ofa na
ongea na
Ah,
ulishaoa.
Feli.
ndio unaambiwa sasa taratibu unakataa nini?
Mala mama yako msenge wewe.
Ulishaoa alafu kinapenda ofa.
Abwa, nipe
Sasa
Ewa, uacha
nibeti hapa.
Anakidai.
nipangua mimi na hapo ujue mimi mwenyewe bado hapo.
Na betiaga kwela zangu, hela bwana.
Naweka ronje basi. Sasa wewe bado nini?
Ewa, tule tupatie kwa tubeti zetu wana.
Wewe bado nini?
Nipe beti yangu Champions League kwanza.
Ah, basi wewe tatizo kwa kiana vurugu. Subiri kwa sasa, mbona ni mkeka mmoja? Hakuna kupana hela.
mimi najua.
Ebane, kama unavyoona hapa ndo kijiweni kwenyewe ambapo vijana hapa kijiweni ndo wazoefu wa kubeti, naweza nikasema hivyo, au naweza nikasema hivi, Bede ndo sehemu pekee ambapo kuna kampuni ya kubeti, au sio mazee? Twende kazi. Hapa tuko na kijana mmoja kati yao ambaye yupo kwenye masuala ya kubeti, au na yeye ni miongoni mwa waliobeti siku ya leo, na inavyoonekana siku ya leo watu wanabeti kwa wingi. Sijui kunacheza timu gani na sijui wana matumaini gani kuhusiana na timu za leo, ila acha tuulize kijana wetu hapa mbele yenu kama mnavyomwona. Mimi ni Van Tolo na hapa ni KEWA TV Online. Blaza, mambo vipi?
Kama baridi.
Fresh. Ya sasa maswali mawili matatu kutokana na wewe, tumekuona pale ukiwa una beti. Una matumaini gani kwanza kwa gisi leo ulikuwa una beti wewe?
Matumaini ni uhakika bana.
Ni uhakika.
Ya, matumaini ni uhakika kwa sababu ninapobeti najua kwamba nimetoka nyumbani naenda kazini.
Ya, ina maana kitu ambacho mimi ningependa kujua kwanza hapa, majina yako kwanza kiufupi watu wakujue.
Mimi naitwaga Beka Frijo au ukipenda niite Njombe boy.
Beka Frijo, Njombe boy. Eh bana, kama unavyoona hapa blaza yetu amebeti, wanyoshe watu kidogo mkeka waone. Ya, mkeka wapo, anajiamini kuwa amebeti na ana uhakika wa kula.
Mkeka wapi?
Una uhakika wa kula shilingi ngapi?
Mimi nina uhakika wa kula milioni 4.
Milioni 4 kwa masuala ya kubeti. Umebeti shilingi ngapi?
Mimi nimeweka buku tu.
Amebeti buku.
Yeah.
Ya, ni timu gani ambazo umeziamini kwa siku ya leo ukaziwekea zije zi?
Kuna timu baadhi ambazo mimi nimezibetia na uhakika nazo.
Ya, maana naona leo watu
Kwa sababu nikija kukuambia kwamba ni timu gani timu gani, utakuja kujua mkeka wangu unaendaje baadaye.
hamna shida, hiyo sio mbaya, bali ni kwa vile ambavyo tunaona watu leo wanabeti kwa wingi. Inaonekana leo kuna kitita cha kueleweka.
Leo kuna upepo, leo ni weekend.
Ya.
Amini kwamba leo ni weekend bana.
E bana, huyo hapa ni miongoni mwa waliobeti. Tumemuuliza maswali moja mbili tatu ili tujue mambo yanaendeleaje. Twende tuwafuate na wengine, endelea kunifuatilia mimi. E bana, kama unavyoona hapa ndo kwenye ofisi yenyewe ya kubeti au ofisi ya betting.
Za Steve, hizi hapa zilikuwa za Steve, zilikuwa za Asumani, za Steve ndio hizi hapa.
Twende kazi. Hapa tuko na viongozi wanaoweka watu
Asumani ndo wapi?
Asumani moja dola moja.
hapa au wanaobetisha watu.
Sasa tuweza kuja kusema hivi yao wote humo watoe.
Twende kazi.
Subiri nipatie hiyo.
E bana, mambo vipi?
Ofa ni huko ela ni huko.
Fresh kaka.
Unyama?
Unyama kabisa.
Ya, sasa tunapenda kujua moja mbili tatu kwanza siku ya leo unaionaje? Maana naona kama vile watu wanabeti kwa wingi.
Ipo sawa kabisa, fana beti bure tu hapa.
Alafu wanabeti kwa wingi nini? Kuna nini labda? Mbona kama vile sielewi.
Dabi ya Kariakoo inapiga leo mwanangu. Sasa wewe leo sio upepo tu, kuna big match nyingi za kutosha, hata unaweza kujaribu tu.
Inaonekana leo kuna upepo. Ya kidogo watu wakufahamu kwa majina.
Mimi naitwa ni Frank Young.
Nani?
Frank Young, mdhamini wa Galsport kambini hapa.
E bana, kama unavyoona huyu hapa ndo kijana ambaye yuko hapa kwa masuala ya kubeti. E bana, mambo vipi huku?
Fresh bro.
Unyama?
Nyama sana.
Watu wakujue kidogo kwa majina.
Mimi naitwa Viva Angelo Bisho.
Vivan Jelo Bisho. Uko hapa kama nani kwa masuala ya kubeti?
Mimi ni msaidizi na blaza hapo.
Ya, ina maana huyu hapa ndo kiongozi wetu kwa masuala ya kubeti.
Ndio. Ya huyo ndio kiongozi kambi nzima.
Eh bana, ndo kama nilivyokuambia, Bede ndo sehemu pekee ambapo kuna ofisi za kubeti. Tembea kambi nzima utakuja kuniambia. Mimi ni Vantolo na hapa ni KEWA TV Online. Eh bana, hapa kidogo watu wangependa kujua kwanza watu wanavobeti, kwanza wanabeti kwa shilingi ngapi?
Asumani ndo nani?
Kuna wengine hawajui kubeti, wanajua labda mtu anabeti mamilioni
Mna ni 500 tu, ni 500 tu.
500 buku labda.
Ndo mwanzo kabisa, afu mwisho ni 1,000,000 kwa dau yako tu.
Eh bana, hapa unaweza ukabeti hata 500 ukakuja ukala milioni, ni wewe tu. Ya, vipi changamoto gani unazokutana nazo ukiwa hapa kwenye masuala yako ya kubeti?
Tunampa mbili hapa. Changamoto huwa hazikosi kaka.
Ya.
Ya mfano atokea mteja kawini kama 10,000,000 hivi.
Ndio.
Sasa ukimwambia subiri tukachukue hela benki, anakuwa anasumbua, anataka kumuiba, mambo kama unakuta anasumbua kichwa. Unakuta kuna wateja paswa vichwa bro. Ya tunaelewa mwenyewe kazi inavyokuwa.
Ya, sasa vipi hapa ni mteja gani ambaye ashawahi kuwa ambao unawafahamu au unamfahamu?
Kama dogo la ambaye anaandika pale.
Ya.
Ya unaona upo makini kwanza mwenyewe ukimwangalia. Kuna dogo upo makini kwenye karatasi pale.
Dogo. Huyo hapa ambaye amevaa nguo ya kijivu.
Ule ambao
Ya, huyo.
ule dogo anamkubali sana, afu anaweka dau mwenyewe.
Vipi ashawahi kula shilingi ngapi ndio tunataka kujua.
Mpaka 4,000,000 ndio
Milioni 4. Ah, watu wanakula kwa shilingi ngapi kwa jelo hiyo?
kwa jelo tu.
Haki ya Mungu watu wanakula. Eh bana, sasa inatokanaje kwanza mtu anapokuja kubeti afu anabeti mikeka mingi afu mtajuaje kama labda amewini?
Kama dogo la ambaye anaandika pale. Ya unaona upo makini kwanza mwenyewe unajua hapo za kuangazia matokeo zipo, kuna vibanda umiza wanaenda angalia mechi kama hii dabi ya leo, kila sehemu kila mtu atajua matokeo yake, au sio bana?
Ya. Ya.
Sasa labda umebetia Simba, Simba kama ameua mtu.
Vipi ashawahi kula shilingi ngapi?
Umebetia wananchi wakawa wamepiga mtu 4, wewe umeweka sinde tu kaweka kiasi chako ambacho unataka tu.
Milioni 4. Watu wanakula kwa shilingi ngapi kwa jelo?
Ya lazima hapo utapata matokeo sahihi, kwa umepatia umekosea.
Eh bana, sasa kuna watu unakuta hawajui kubeti, yeye anafikiri.
Kama hivyo.